Naam mtazamaji, karibu tena Bongo 9. Na leo mezani kwetu tumeweza kuandalia bonge moja la exclusive ambalo linahusu dabi ya Kariakoo. Dabi ambayo iliweza kuisha kwa utata mkubwa sana. Sasa CAF wametoa tamko kali kabisa kuhusiana na ule mchezo. Lakini kabla hatujaendelea na kabla sijakueleza ni tamko gani ambalo CAF wamelitoa, ningependa niweze kukukumbusha usubscribe channel yetu ya Bongo 9. Lakini ukae nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili niweze kuelezea ni kitu gani ambacho CAF wamekisema. E bwana mtazamaji wa Bongo 9, mara baada ya mechi kati ya Simba na Yanga kuweza kumalizika kwa timu zote mbili kuweza kusuruhu, yani kutofungana mabao, huku timu ya Simba ikiweza kudhulumiwa goli lao ambao liliweza kufungwa na Suleiman Mwalimu, lakini marefa hususan line 2 alisema kwamba ile ni offside na sio goli. Sasa kutokana na hilo tukio, uongozi wa Simba ukiongozwa na mwenyekiti Mr. Murtaza Ali Mangungu ilibidi waweze kuandika barua nzito na kuwapelekea TFF. Lakini TFF ilionekana ni watu ambao hawajali hiyo barua na wakutoa majibu kwa muda mrefu, na mwisho basi uongozi wa Simba ikabidi barua ile iweze kutransferiwa na kuipeleka katika chama cha soka hapa Afrika CAF. Ya bwana, CAF waliweza kuisoma ile barua na wakafanya mchakato wa kuangalia na kuchunguza na kuja kugundua kwamba lile lilikuwa ni goli halali na haikuwa offside. Sasa leo hii wamekuja na majibu mazito na kuwapa uongozi wa Simba na kukipa chama cha mpira hapa Tanzania TFF, na majibu yenyewe yanasema ya kwamba timu ya Simba inatakiwa kupewa pointi 3 na marefa wanatakiwa kufungiwa maisha kuchezesha mpira, na mwisho timu ya Yanga wanatakiwa kupigwa faini kwa sababu ya makosa ambayo walikuwa wakionyesha ikiwemo kucheza rafu, na kama ambavyo tunafahamu Damaro ndo alikuwa ni mtu ambaye anaongozwa kwa kucheza rafu nyingi sana. Kwa hivyo shirikisho la soka hapa Afrika CAF wakaja na kauli yao na kusema ya kwamba timu ya Simba iweze kupewa pointi 3 ambazo iliweza kuzipoteza mara baada ya refa kufanya yake. Na kama ambavyo tunafahamu marefa wa hapa nchini amekuwa ni watu ambao wanaharibu mpira wetu. Sasa CAF wamekuja kulisawazisha ili swala, na mimi nina uhakika asilimia zote ya kwamba marefa wote ambao wamekuwa wakifanya vibaya safari hii hawana namna, inatakiwa wachezeshe mpira vizuri, kwa sababu wakichezesha mipira vibaya basi wanaweza kufungiwa maisha kama ambavyo marefa waliokuwa wakichezesha mechi kati ya Simba na Yanga walivyofungiwa maisha kuchezesha mpira. Lakini refa wa katikati yani Nasoro Munchui yeye hajafungiwa na ameweza kusamehewa na shirikisho la mpira hapa Afrika CAF. E bwana, hii kesi ilikuwa ni kesi ambayo ni kubwa sana, ni kesi ambayo iliweza kushika vichwa vya habari vingi sana hapa nchini, lakini mwisho wa siku Patrick Motsepe amekuja kulisawazisha hili suala na mwisho wa siku Simba ameweza kupewa pointi zake 3, na saizi atakuwa hapiti pointi 5 na Yanga atakuwa amepitwa pointi 2, kwa sababu alikuwa amepita pointi 5 lakini zimeongozwa 3, basi zitakuwa zimebakia 2. Na hili swala basi linamweka Simba katika wakati mzuri kabisa kuelekea katika ubingwa wa msimu huu, na ukizingatia Simba ni msimu mwingi sana imepita ameshindwa kuchukua ubingwa. Kwa hivyo swala la CAF kuweza kuchukua hatua kama hizi, basi Simba kwa sasa ataingia tena kwenye mfumo na kuendelea kupambana ili aweze kuwa bingwa, ukizingatia ameshindwa kuchukua ubingwa katika misimu minne mfululizo iliyopita, na kwenye misimu hiyo Yanga waliweza kubeba kila kikombe hapa nchini, kuanzia kombe la Mapinduzi, kombe la ligi, lakini pia bila kusahau kombe la Azam Sports Federation Cup Yanga walikuwa akibeba. Kwa hivyo msimu huu basi Simba anaweza kuondoka na kitu kimoja ikiwemo kombe la ligi ama kombe la Azam Sports Federation Cup. Bwana, kutokea mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami presenter wako wa kila siku Richmo TZ, lakini kabla sija kuacha ningependa kukuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Bongo 9, lakini pia usisahau kucomment hapo kwenye uwanja wa maoni na kulike na kushare na hii video hii na watu wengine ili na wao waweze kuiziona video zetu. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya.